Mwenzako mama yangu anaumwa.
Mama yako?
Eh.
Ah, pole. Anaumwa nini mama yako?
Ana tumbo kubwa.
Kubwa sana.
Eh, mimi mpaka namuonea huruma.
Sana kabisa.
Eh, sana.
Amekula sana.
Ha, sasa mbona amekula sana? Sasa mbona?
Sasa tumbo litakuwa kubwa bila sababu, basi hajaenda kunya.
Ha, mamangu anaenda chooni kila siku. Sema jana lilikuwa hapa, leo limekuwa hapa. Limekuwa kubwa, kila siku nakuwa kubwa, kila siku nakuwa kubwa.
Ah, wewe.
Ila babangu anasema kwamba atatuletea mtoto.
Sasa haumwi kama ndo hivyo.
Ha?
Wewe hujui. Asa yani asa hapo tumboni hapo ndo kabeba mtoto.
Ha.
Ndio. Kwa hiyo hapo anakula chakula cha kawaida lakini ana mtoto tumboni. Unaletewa mdogo wako.
Ha, analetea mdogo wangu?
Na mimi nitamwambia mamangu aniletee mdogo wangu.
Ha.
Eh, kwani wewe hujui mtoto anakaa wapi?
Kwani mtoto anakaa wapi?
Si anakaa tumboni.
Ha, kumbe anakaa tumboni.
Kwani wewe hapo umezaliwa wapi?
Mimi mamangu aliniambia alinienda akanunua hospitali.
Mamako amekudanganya.
Ha, sasa mbona amenidanganya? Sasa mbona?
Nani anauza mtoto hospitali?
Sikula hospitali, kula hospitali ukienda ndo unanunua mtoto, unapewa mtoto au wa kike au wa kiume.
Nakutobolea siri lakini usinisemee.
Ah.
Usinisemee.
Ah, sikusemei.
Hata hospitali hata hawauzi watoto, hata hawauzi.
Ha?
Mama mtu anamweka mtoto wake mwenyewe tumboni, anakaa naye mwenyewe, akimchoka kumweka tumboni ndo anaenda kumzalia hospitali. Yaani yeye ndo sasa sijui inakuwaje, lakini akimchoka kukaa naye tumboni ndo anamleta duniani, ndo anakuwa mdogo wako.
Ha. Ah, kwa akitoka kukaa tumboni, ndo anakuja duniani, ndo anakuwa mdogo wangu.
Ndo anakuwa mdogo wako. Kwa hiyo
Sasa kule yuko mtoto yuko tumboni sasa, kwani anatokea wapi?
sijui mdomoni, sijui yani sijui sasa atokea wapi kwenye ila kwenye nani niseme.
Ngoja kwanza, anatokea mdomoni?
Sasa atatokeaje mdomoni na kati mdomoni kinapita chakula?
Ah, kwa anatokea wapi?
Ah, we. Ah, anatokea kwenye naniliu.
Niambie. Kina ndo nini?
Kwa bibi.